Naam, ikiwa ni masaa machache yaliyopita, basi Alama Online TV na Watanzania kwa ujumla tumepokea kwa huzuni taarifa ya kusikitisha ambayo inaelezea kifo cha msanii Haitham Kim ambaye alikuwa ni msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania na alikuwa na matatizo ya ugonjwa wa upumuaji ambao ulimpelekea kuweza kupelekwa katika hospitali ya Temeke na kuweza kulazwa katika hodi ya wagonjwa mahututi yani ICU, ambapo siku ya leo basi tumepokea taarifa hiyo ya kumpoteza msanii huyo ambaye alifanya vizuri na nyimbo mbalimbali ikiwemo Hakutaki, Playboy, Kitu Kizito, Utamu, Follow Me, Ukaniumiza na nyingine nyingi sana. Msanii Haitham Kim amefariki siku ya leo Septemba 1, 2023, na taarifa hizi hapa zimethibitishwa na BNB ambaye ni rafiki wa mme wa marehemu Haitham Kim ambaye hivi karibuni alifanya mahojiano na vyombo vya habari mbalimbali wakati alipokuwa akisaidiana na watu wa karibu katika wodi hiyo hapa katika hospitali kumuuguza msanii Haitham Kim, ambapo siku ya leo mumewe na huyo rafiki yake BNB wamethibitisha kifo cha Haitham Kim, ambapo wameeleza kuwa siku 7 zilizopita hali ya Haitham ilibadilika ghafla, kwani alikuwa akisumbuliwa na tatizo la upumuaji na alianza akiwa na homa ya kawaida, lakini baadaye akawa anakosa pumzi kabisa hadi kupelekea kuwekewa mashine na kuchomwa sindano za kila siku ambazo ziligharimu shilingi 700,000 kwa siku. Na kama basi ni mfuatiliaji mzuri utakumbuka kuwa wasanii mbalimbali akiwemo Alikiba, Harmonize, Mwana FA na wengine wengi walikuwa wameanzisha michango kwa ajili ya kumsaidia Haitham Kim na matibabu yake kwa ujumla. Hivyo kama Alama Online TV tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki au mtu yoyote ambaye ameguswa na msiba huu hapo, basi tuseme apumzike mahali pema Haitham Kim. Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi naitwa Sifa Lee, tukutane tena wakati mwingine.